Ambayo barabara hazijakaa sawa, na hiyo kazi tutaendelea kuifanya. Natambua pia kwamba baadhi ya maeneo ndani ya wilaya ya Mvomero bado kunahitajika huduma za afya ziendelee kusogezwa. Ahadi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwenu, endapo mtatuunga mkono, basi tutafanya yafuatayo. La kwanza, tutakamilisha ujenzi wa kituo cha afya pale Dakawa na zahanati katika kijiji cha Njeula, hivyo kuzidi kusogeza huduma karibu zaidi. Vile vile tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kama nilivyotangaza juzi wakati nazindua kampeni. Lakini la pili, tutajenga na kuboresha shule za sekondari katika kata za Chenzema, Pemba, Mkindo, Dakawa na Homboza, pamoja na kukamilisha vyumba 31 vya madarasa vya shule za msingi. Na tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo kwa watoto wetu. Jambo la tatu, tutaendeleza miradi ya maji, kuchimba visima virefu na kuboresha barabara pamoja na madaraja yakiwemo madaraja ya Mjonga na Sewekipera. Yote tutakwenda kuyashughulikia na kujenga barabara. Tutajenga machinjio ya kisasa Mhonda na pale Mkongeni watapata machinjio ya kisasa. Lakini jambo jingine, tutajenga njia kubwa ya usafirishaji wa umeme wa msongo wa kilovolt 220 kutoka Morogoro kwenda Dumila. Umeme ule utapita Mvomero na utawanufaisha wana Mvomero. Uhakika wa umeme utakwenda kuwepo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na mengine yatakayojitokeza tutakayoyatekeleza, niwaombe sasa tusimame pamoja na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili tuendelee na kasi ya kuijenga Tanzania tunayoitaka. Tumesema ikifika 2050, dira yetu inatuambia tuwe tumefika kwenye Tanzania tunayoitaka. Tanzania ya uchumi wa kipato cha kati lakini ngazi ya juu. Tanzania ambayo hakuna atakayelia na huduma za afya wala huduma za elimu wala atakayekosa maji bora na kukosa umeme wa kufanyia kazi zake na kumwangazia pahali alipo. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tanzania ambayo uchumi wake utasimama na kujitegemea. Tanzania ambayo hatutaishi, hatutafanya shughuli zetu za maendeleo kwa mikopo mikubwa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka ifikapo 2050. Safari yake inaanza miaka 5 inayokuja. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe tarehe 29 Oktoba twende wote kwa pamoja tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hapa Mvomero tukampigie kura mama wa kwanza kwa jimbo la Mvomero, ndugu Sara Msafiri Ali, ambaye atakuwa mbunge wetu wa jimbo hili. Na mnaijua huruma ya mama, mnaijua huruma ya mama. Sasa juu kukiwa na mama na Mvomero kuna mama, Mvomero inakwenda kunawiri na kustawi. Mvomero oye! Kura kwa ndugu yetu Sara Msafiri Ali. Lakini pia ndani ya Mvomero hapa mna bunge lenu dogo. Kuna bunge kubwa la Jamhuri na bunge dogo ndani ya Mvomero ambayo ni baraza la madiwani. Hili ndilo bunge lenu. Hawa ndio wanapokea fedha zinazoletwa, wanapanga na kusimamia miradi inayopangwa kutekelezwa ndani ya Mvomero. Kwa hiyo mkalipigie kura bunge lenu ili waje wafanye kazi inayotakiwa kuleta maendeleo Mvomero. Mkawapigie kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Madiwani oye! Tunataka kuona Mvomero inakuwa ya kijani sawa sawa, na hii ndiyo desturi yenu Nataka mzime zote na muwashe. Tunazima zote tunawasha. Mvomero wa kijani oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mvomero oye! Kazi na utu. Mvomero sijawasikia. Kazi na utu. Kazi na utu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.